Nataka niwaambie watu wa chama ya kitendawili wawache kutumia vijana vibaya. Vijana katika mji wetu wa Nairobi na Kenya wanataka nafasi ya kufanya biashara. Mtu wa kiosk asaidiwe anunue duka, mtu wa duka atengeneze supermarket, mtu wa bodaboda asaidiwe anunue taksi, na wa taksi asaidiwe anunue matatu, na yule wa matatu anunue basi. Hiyo ndio Kenya sisi tunatarajia, na hiyo ndio Kenya tunapanga sisi wote tukiwa pamoja. Watu wa Nairobi tunakubaliana? Nairobi tunakubaliana? Eti mambo ya hustler ati ni kupigana na matajiri. Mimi nataka niwaambie mambo ya hustler ni kupigana na ukabila pamoja na umaskini. Hiyo ndio adui ya mahasla. Hapo ndipo tunatafuta. Na mimi nataka niwaambie, mtu asiwadanganye. Inawezekana tuhakikishe ya kwamba yule mtu mdogo wa bodaboda na yule wa wheelbarrow na yule wa mkokoteni anaweza kusaidiwa kesho akawa na biashara kama biashara zingine zozote. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nataka kumwambia jamaa wa kitendawili, wakati alikuja Jubilee akasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ni ndugu yake. Si alisema hivyo? Ni lini aligundua ya kwamba Jubilee haijafanya kazi? Ni lini aligundua ya kwamba stadium haijajengwa? Ni lini aligundua ya kwamba kazi milioni 1 haijapatikana? Awache utapeli. Kama ako na njama ya kuondoka kwa ile mpango wa kuwa na rais, aondoke polepole, awache kutafuta vijisababu. Wewe unasema Jubilee haijafanya kazi yoyote. Mimi nataka nikupatie habari kwa sababu naona umechanganyikiwa. Jubilee imejenga reli kilomita 700. Jubilee imejenga barabara kilomita 7,000. Jubilee imejenga technical training colleges 140. Serikali hii imeunganisha stima watu milioni 5. Wewe umekuwa serikali miaka hii yote, tupatie track record yako tujue ni gani, kama sio kitendawili peke yake.